Hili jambo ni muhimu kwetu. Kila nilipokuwa nikisikia mkuu wa mkoa mheshimiwa anazungumzia usalama wa jiji, usalama wa Arusha, na kaona wengine wanafanya, ni jambo jema sana. Na mimi kwa kujua umuhimu wa kazi za polisi wetu, nikasema hili jambo linalozungumzwa na mkuu wa mkoa lazima na sisi tuweke mkono wetu. Tunapofanya jambo kama hili lazima kutokee mtu ambaye anaonekana anapiga kelele kwa ajili ya jambo hilo. Toa sauti. Ukiona tumekuja jua sauti imesikika. Kwa tuko hapa kwa sababu mkuu wa mkoa aliyaongelea sana haya, na mimi nikasema hata kama niko Dar es Salaam najua kazi ya jeshi la polisi, najua usalama maana yake nini katika miji yetu. Tunafanya mikutano mikubwa, polisi ndio watu ambao wanahangaika huku na kule kusimama na sisi ili kuhakikisha raia wako salama. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana kwa wazo lako, Mungu akubariki sana kwa plani yako. Mambo kama haya yanahitaji mtu ambaye kweli Mungu amempa plani katika mji, na ninaamini Mungu amekuleta kwa makusudi katika mkoa huu. Kwa sisi tunashukuru tumetoa pikipiki 20, lakini wakati ukifika tena tutafanya vitu vingine. Wewe endelea kupiga kazi kama Mungu alivyokupa nafasi. Kila ambacho tunaweza kufanya tutafanya. Huyu akifanya hivi na huyu akafanya hili, taifa litakuwa salama. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkoa huu, namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako mkuu wa mkoa. Mungu azidi kukupa neema kuifanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekupatia katika mkoa huu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba, NSSF tuko pamoja na ofisi yako ya mkoa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii. NSSF ndio mfuko pekee baada ya mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, tunaangalia sekta binafsi na watu wote waliojiajiri wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi NSSF tulipopata ombi kutoka kwenye ofisi yako tuliona kwamba ni muhimu sana na sisi kuweza kushiriki. Kwa nini tuweze kushiriki? Kwa sababu unaangalia wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Tukienda kutoa msaada huu kwa jeshi la polisi ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuimarisha ulinzi wa wananchi, tukasema hata wanachama wa NSSF watakuwa salama, wataendelea kufanya shughuli mbalimbali.
Kwangu mimi leo na siku zote ambazo nimeshuhudia ukuu wa Mungu ni mwendelezo wa wema wake na kutekeleza kile ambacho anakiweka ndani yetu. Kinaanza kama wazo, anakutia ujasiri wa kushare na wenzako, na hatimaye wenzako wanalipokea na inakuwa ni sehemu ya historia ya utendaji wa kazi yako. Kwa namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu na wale wengine wote ambao wamefanya hii kazi ya kutushika mkono. Hatimaye jeshi letu la polisi linapata nguvu ya kufanya kazi na ujasiri wa kuwatumikia wananchi wa mkoa wetu wa Arusha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kushukuru sana wewe binafsi ulipofika tu hapa ukiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama, kitu cha kwanza ulikaa na sisi ukatuambia jeshi la polisi na maafisa wangu wote, ulituuliza ni kitu gani tunachohitaji. Tulisema mheshimiwa ni vifaa, ukatuahidi. Sasa mheshimiwa, hizi pikipiki ni awamu ya pili ulitukabidhi. Tuna pikipiki 100 na kitu sasa hivi. Sasa mimi niseme kwamba nimeongea na afande mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura asubuhi hii, anakupongeza sana. Afande ameniambia kwamba amenielekeza nikupatie hizi salamu kwa sababu philosophy unaoishi ya polisi jamii namba 1, kushirikisha jamii. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikiwa hapa siku moja tukiwa ulipiga simu moja kwa moja baada ya kuona kwamba vitendea kazi kwa maana ya magari ni tatizo, ulipiga simu moja kwa moja tukiwa pamoja, na nimeleta haya magari mapya ambayo baada ya ile ombi tumepewa magari mapya, mengine yanakuja pamoja na gari la kamanda wa mkuu wa polisi wa mkoa GXR mpya kabisa, baada ya ile ombi ambalo umelitoa. Ni mimi tu ndio nimepata Tanzania nzima.
Kwa hiyo mheshimiwa, mimi sina mengi, wewe umetimiza sehemu yako, naomba na mimi na askari wangu tutimize sehemu yetu ambayo tumeahidi.